Mzungu.
Oya, mambo vipi? Mambo safi, mambo poa kabisa.
Mambo vizuri bwana. Bwigane TV tuko visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuhabarisha watazamaji wetu, lakini habari iliyo njema ni kwamba lile jambo ambalo wengi walikuwa wanataraji kwenda kulishuhudia tarehe 3 kama pia limeanza, yani kuna part 1 na part 2. Sasa part 1 ya dabi ya Kariakoo inachezwa visiwani Zanzibar.
Part 1 inachezwa visiwani Zanzibar na sisi ndo tunataka tulianze hapa hapa visiwani Zanzibar kulifanyia maarifa na kulipata na kuvuka nalo kwenda nalo Dar es Salaam, sababu lazima tuanze hapa tukalimalizie tarehe 3 Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tuna hamu nalo na tumelitaka na tumelitafuta mpaka jana umeona tumecheza mpira mkubwa na tumevuka ili tukutane na watani wetu.
Unavyosema kuenda nalo Dar es Salaam unamaanisha ni kombe la Muungano?
Kombe la Muungano lazima Simba tulichukue, sababu tuna hamu nalo vibaya mno na tumekuja full mkoko kama unavyojua, hatukutaka kabisa tudharau timu ya aina yoyote ile, na ndio maana umeona katika mechi zetu mbili tulizocheza zote tumeshinda sisi. Kwa maana hiyo sisi tusema tulikuwa tunalihitaji na tunalitaka. Siku ya tarehe 29 na imani sisi pamoja na wapinzani wetu tutashinda na tutaondoka nalo kombe kwenda nalo Dar es Salaam, ili tukakutane tena kwa mapati tu na wapinzani wetu da Yanga African katika uwanja wa Jesamulo jijini Dar es Salaam.
Unavyosema mnakwenda kulichukua kombe ni kama umeshaumaliza mchezo hivi. Unakumbuka kwamba ni kweli mnakwenda kukutana na timu ambayo katika uwanja huu mlitoa sare,
Na ndio maana sisi tumesema tulikuwa tunawataka na kombe tutarudi nalo na tutawafunga kutokana mechi ya kwanza NMBC walituleta hapa
wao wanapaita Guantanamo Bay.
Wao wanakuita Guantanamo ambao ni gereza hilo,
Guantanamo Bay ambalo hawezi kutoka mtu, kama unavyosema kwa Mkapa hatoki mtu.
hawezi Hilo ni gereza ambao hawezi kutoka mtu, lakini sisi tulitoka hapa na baadaye wakatudhulumu.
Mlitoka bila kitu, lakini
tumewafunga baadaye marefari wao malazimeni wao.
Mliwafungaje na hamkupata pointi tatu? Mligawana moja moja, na maana gani?
Walitudhulumu goli na hata bodi ya ligi walisema lile goli lilikuwa ni halali na kweli goli lilikuwa ni halali, lakini safari hii tumesema hivi, afe kifa ave beki, sisi na wao tunakutana tarehe 29 katika uwanja wa Amani. Hatoki hata afanyaje. Kwanza tuna wachezaji bora, tuna mziki mnene, tumekuja furu ngwamba. Hatuna wachezaji wa kitotototo sisi, hatuna wazee sisi, tuna vijana, tuna watu ambao wanaojua mpira, ambao wamecheza mipira nchi tofauti tofauti.
Wao hawana waliocheza mipira nchi tofauti tofauti na
wachezaji wa kina nani bwana? Wachezaji wa kina nani? Hao wachezaji wa kuzunguka zunguka wanaopigana pigana ngumi. Hao wanapigana pigana ngumi.
Na kina nani?
Hawakupigana ngumi hapa na Azam. Juzi hapa tumeona mpira vurugu tupu. Angalia kabumbu lililopigwa jana. Hakuna vurugu, hakuna mtu alichezewa rafu, refari ya kupata shida. Tumecheza mpira mtu kafungwa goli zake tatu safi na kalizika. Tumewatoa watu kwa ajili ya kucheza fainali na Yanga.
Mmewatoa watu kwa ajili ya kucheza fainali dhidi ya Yanga. Na namna ambavyo nazungumza, semaji Ahmed Ally nao pia alikuwa anasema wao ndio walikuwa wana hamu kwelikweli ya kukutana na wananchi. Mnakwenda kukutana na Yanga, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani ukizingatia mara baada ya hapa pia kuna mchezo unaofuata dhidi yao?
Tunaliangalia lililokupo mbele yetu kwanza. Tumalizane na hili, mchezo utakuwa mzuri, washabiki waje. Simba imejipanga, Yanga wamejipanga katika hili kombe la Muungano. Mchezo utakuwa bora, washabiki wote waje, waliokuwa Dar, waliokuwa hapa Unguja, walikuwa Pemba, wote waje. Mchezo utakuwa bora na utakuwa mzuri, ila bora zaidi tutakuwa sisi Simba Sports Club ambao tunakwenda kuwafunga da Yanga Africa na kuondoka kombe kwenda nalo Dar es
Mzungu, hii kuwafunga Yanga unaona ni kama kumsukuma mlevi hivi?
Kama kumsukuma mlevi, sababu naamini kabisa timu kama kumsukuma mlevi hivi.
Yanga Bwana iweke vizuri, mimi niipate ili tuweke pale kwenye kumbukumbu zetu.
Kuifunga Yanga sisi Simba kama unamsukuma mlevi tarehe 29. Yani tunajiamini vibaya mno. Yani wala hatuna wasiwasi, tutampiga vizuri kabisa. Yani kama tunamsukuma mlevi tunachukua kombe sisi tunaondoka Mbele ya wananchi hawa hawa ambao wanapiga piga makelele.
mbele ya wananchi.
Kwanza jana tulishaona paka Benchi lao la ufundi lilikuja pale ikaangalia. Sasa wameangalia pira iliyopigwa mpaka wanasikitika. Wanasikitika vichwa. Maka unaona inaonekana walikuwa hawataki tukutane nao. Yaani walijua kabisa Simba kama vile alikuwa anasema Uswahilini na kwenye mitandao kwamba Simba watajivunja, watajivunja. Mimi nilishazungumza, hatujivunji, hatujawakimbia na tumewafata na cha moto watakiona.
Cha moto watakiona kina nani?
Da Yanga African.
Wananchi hao.
Wao wananchi.
Ambao wanajitamba wana kikosi kipana kweli kweli.
Yanga haina kikosi kipana safari hii. Yaani Yanga kikosi chao kipana kiliishia wakati ule ule wanatufunga funga mara tatu mfululizo. Pale ndio walikuwa na kikosi kipana, walikuwa na kina Aziz Ki ambao wachezaji bora kabisa ambao akiingia unajua hawa wachezaji wao wanaorukaruka. Hapana. Tunawafunga na kombe tunarudi nalo da.
Wao ndio mabingwa watetezi wa kombe hili.
Bingwa mtetezi wa kombe hili, lakini safari hii kombe hili halipati.
Halipati.
Halipati hata afanyaje.
Kwa maana hiyo unawaambia wale wana Simba ambao watashindwa kuja huku warejee pale, wawasubiri pale bandarini bila shaka tarehe 30 hiyo.
Yaani tarehe 30 watu wa Dar es Salaam sehemu nyingi. Kombe la kwanza tunaanza kubeba hili, wajae kwa wingi bandarini, si tunarudi na kombe safari hii.
Wakati pia tunalitamatisha hili la kombe la Muungano, tunatambua namna ambavyo kumekuwa na ushindani kwa hivi sasa, lakini pia namna ambavyo Simba imekuwa bora na imepata mapokezi mazuri hapa visiwani Zanzibar. Tumepata kuwasikia wachezaji wakizungumza namna ambavyo ushindani umekuwa mkubwa kwa kiasi chake. Kuelekea katika mchezo huu, unatamani nini hasa kifanyike?
Mimi natamani kifanyike wae maandalizi bora katika dabi yetu. Yaani wafanye kama dabi zinazofanyika nchi zote. Waweke vitu, hata kama itakuwa rais wa Zanzibar aje aangalie hapa Ali Hassan Mwinyi dabi inavyopigwa. Tunamuomba tena aje ahakikishe Ali Hassan Mwinyi dabi inavyopigwa safi, hakuna vurugu, washabiki wataingia kwa amani, mechi itaisha kwa amani, Simba tutachukua kombe letu kwa amani, na rais wa Zanzibar akiwa anaangalia dabi kwa amani kabisa. Na.